Hey guys, nataka unilaikie hii video tafadhali. Sitaki ujaribu kuiswipe. Nataka ifikie watu wengi. Asanteni sana. Enough is enough. Unajua watu wanatuona wajinga sana, kuanzia kwa William Ruto mpaka pale chini. Wanatuona wajinga sana. Tulifanya makosa kuwapigia kura 2022. In fact, 2022 governor in Busia County nilipigia Paul Otuoma kwa sababu zile agenda huyu jamaa alikuwa anatembea nazo, nilikuwa najua tu Busia County pia inaenda kuamka sasa. Now that tunajua Ojaamong ameloot Busia, juu Busia County ndio county maskini up to now. Baada ya Ojaamong kurule more than 10 years, akawa na invest upande wa Uganda. Ndio unaona ukifuatilia mali zake hapa nchini Kenya, ma buildings, apartments haziko Kenya, ziko Uganda zote. Na ndio maana wakati amekamilisha term yake, EACC kamfungulia kesi za corruption more than 10 million Kenyan shillings. Na sasa nimeona huyu ndio worse than Ojaamong, huyu Paul Otuoma. Kama jamaa alitumia 4.9 million Kenyan shillings, anaenda verification, eti ana verify kama ni level 4 hospital ama 5 wakati imelabeliwa. Sasa saizi wanatuona wajinga, sijui niseme nini, sijui niseme nini. Kwa sababu jamaa unakuja na mbegu ya shilingi 1,000, then sasa hiyo ndio unatumia kupigia watu mateki. Saizi hawatumii police officers, ameamua mwenyewe ana deal na wananchi. Hiyo ndio solution. Umeona guys, saizi Paul Otuoma angekuwa ameshachukuliwa sheria haraka sana, kwa sababu hii ni assault case. Huwezi piga mwananchi hivyo mateke, wewe ni governor, kamera sasa zinakuchukua, wananchi wenyewe wanaangalia, wale wamama wanaangalia. You can just imagine. Hamna aibu. Hii ni serikali ya aina gani? Nataka hii video itembee zaidi, na ndio maana nimekuomba unilaikie. Can you watch? Kwa sababu huyu jamaa ameenda laini ya wamama instead ya kwenda laini yake. Sasa ati anapigwa teke. Hiyo ndio solution. Huyu ndio governor, huyu ndio rais wa Busia County. Unajua mimi nilisemaje? Busia County come 2027 kuanzia January nitakuwa tunatumia hii platform yangu exposing these leaders kuanzia pale chini. Kwanza MCA anaitwa Nyondo aende nyumbani. Twende kwa Mary Emaase, huyo ni member of parliament. Huyo ndiye alisababisha vijana wakikufa zaidi pale parliament, alipitisha finance bill. Huyo aende nyumbani ndiye ajue sasa, after umekuwa elected na this wananchi, hawa ndio wadosi wako. Ukienda pale parliament unapewa milioni 2, unapitisha bill ya kuangamiza watu walikupigia kura. Hiyo ni kitu gani? Women representative wa Busia County mwenye saizi acting SG wa ODM party Catherine Omanyo aende nyumbani. Hakuna kitu amefanya pale. Wamama wanalalamika usiku na mchana, hakuna kitu amefanya. Kazi ni kupeleka tumbo zao pale tu, wakibraibiwa wanafanya venye wanataka. Umeona guys? Then governor Otuoma aende nyumbani kabisa, ndiye ajue sasa wananchi ndio walimpeleka pale ndani, pale ofisini. Hao watu ni wajinga sana. Now, second story of the day, Junet Mohamed, Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Sabina Chege wamekuwa kicked out from Azimio la Umoja. Uhuru Kenyatta amestrike bana. Sikiza.
Kwingineko ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Kalonzo Musyoka amewaondoa baadhi ya viongozi wa ODM walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri kutoka kwa uongozi wa muungano huo. Mbali na Azimio kumwondoa Hassan Joho na Wycliffe Oparanya, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed naye amepigwa shoka.
Kupitia kwa waraka wake kwa vyombo vya habari, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Kalonzo Musyoka alitangaza kuwapiga kalamu waziri wa madini na masuala ya baharini Ali Hassan Joho, mbunge maalum Sabina Chege, Abdi Nur Omar Farah na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed kutoka kwa baraza la Azimio. Kalonzo akimfuata Junet Mohamed tena hadi katika baraza simamizi la Azimio na kumfurusha huko pia, pamoja na waziri wa biashara ndogo Wycliffe Oparanya, waziri wa kawi Opiyo Wandayi, mbunge wa Eldas Adan Keynan, mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing, mbunge wa Likoni Mishi Mboko, seneta wa Garissa Abdul Haji, Isabella Wangechi Gethenji, katibu wa Afrika Mashariki Caroline Karugu na Solomon Kuria kutoka kwa uongozi wa muungano huo. Kalonzo alimwandama Junet zaidi akimpiga teke kutoka kwa uongozi wa muungano wa wabunge wa Azimio bungeni, nafasi yake ikichukuliwa na mbunge wa Suba South Caroli Omondi. Caroli tayari alikuwa ametangazwa kuchukua nafasi ya katibu mkuu wa Azimio iliyoshikiliwa na mbunge wa Suna East Junet Mohamed. Kalonzo ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front akisema mabadiliko hayo yaliyofanyika katika mkutano wa Baraza la Kitaifa la Azimio yalifanyika kwa sababu baadhi ya viongozi hao walikuwa wameteuliwa kwa nyadhifa za kitaifa na wengine kujihusisha na upinzani. Kalonzo sasa ametangaza kwamba watakaochukua nafasi hizo watateuliwa hivi karibuni, akitangaza hali ya hatari kwa wale ambao wanamezea mate na kuhusiana na serikali ya Rais William Ruto. Mabadiliko haya hata hivyo huenda yakakosa mashiko, kwani wana ODM ambao ndio wengi zaidi ya Azimio tayari wametangaza talaka yao kutoka kwa muungano huo, mkutano wa wajumbe wa chama hicho mwishoni mwa mwezi huu ukitarajiwa kuvunja ndoa hiyo rasmi.
Albert Ojwang kutoka Homa Bay wakamnyonga kama kuku ndani ya sel pale Nairobi. Vijana wengine zaidi ya 20 wameuawa tangu baba atie hiyo mkataba kidole. Sasa hawa kina Bob Njagi wako hapa, mmeona mkataba ilisema hakutakuwa na abductions Kenya hii. Walifanyiwa hii abduction, wamechukuliwa mpelekwa mpaka Uganda kwa sababu ya kusimama imara kama vijana na kusema tunakataa uongozi wa kidikteta. Sasa mimi kazi yangu imeisha, kwa sababu mimi ndio nilikuwa prefect ya kuhakikisha hiyo mkataba inafuatiliwa kabisa. Sisi pia na hao viongozi wa Linda Mwananchi ambao unaona hapa, siku ya Jumatano on Wednesday pale Nairobi tunaenda kutoa ripoti yetu kulingana na vile wameshindwa kutekeleza mkataba kati ya baba Raila Amolo Odinga na William Ruto. Manake kama umewacha kuua vijana, si kitu ati lazima expert mmoja pekee ndiye anajua, sisi wote tunajua, si ndio? Kwa hivyo tutatoa ripoti ya mwananchi on Wednesday pale Nairobi kuwaambia hakuna kazi wamefanya na hatutaki kuzungumza na hii watu tena siku nyingine. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye Raila alitia kidole na kidole yake na mkono yake mwenyewe, utaheshimu ya Oburu? Utaheshimu ya nani mwingine? Hakuna, si ndio? Na mimi nataka niseme kama nyinyi watu wa Ukambani, unajua nimepata shida sana ndani ya chama kwa sababu ya kusema ukweli, kushikilia misimamo ambayo baba alikuwa nayo na kujaribu kutetea marafiki ambao walikuwa marafiki wa Raila Odinga. Hawa jamaa wamengoja baba akufe, wanaanza kufukuza marafiki wa baba moja kwa moja. Utakumbuka kwamba nyinyi watu wa Ukambani mlitembea na baba Raila Amolo Odinga uchaguzi tatu. Saa hii wanatuambia ati hawawataki nyinyi, ati tusiongee na Wakamba. Wale ambao wameshikilia baba 3 elections, mnatuambia leo badala tungeanza na kuongea na Wakamba, tuwaulize, tuwaingize box pole pole, tuseme unajua mshawahi kutusupport tena, tuone kama mnaweza kutuongezea hata support nyingine. Badala tuanze na hiyo, wameruka tu wanasema hawataki kura ya Ukambani. Inawezekana aje? So sisi ambao tulikuwa marafiki wenu wa kweli na tumekumbuka ile safari mlitembea na sisi, kwa sababu mimi bado ni SG, wacha niseme hapa, asanteni kwa watu wa Ukambani kwa kumshikilia baba Raila Amolo Odinga. Wale wengi ndani ya ODM hawajasahau sacrifice ambayo mmefanya kama Ukambani kumshikilia baba. Usisikize wale wachache ambao wamepewa pesa kule na Kasongo, wanasema hawawahitaji nyinyi. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM nataka kusema asanteni na Mungu azidi kuwabariki. Wamengoja baba akufe, wanasema Uhuru Kenyatta ni mbaya.
Wanataka kufurusha marafiki wa baba Uhuru Kenyatta. Ile pesa alitoa kwa sababu ya kampeni, tulikuwa tunakuja hapa Makueni na machopa kama 10, simuliziona. Hiyo ilikuwa pesa ya Uhuru. Sasa jamaa wamegundua kuna ubaya ya pesa ya Uhuru. Siku ile alikuwa anachukua haikuwa mbaya, saa hii ndiye amegundua hiyo pesa ni mbaya. So tunataka kuwaambia waache unafiki. Wamengoja baba akufe ndio wafukuze ama wajaribu kufukuza katibu wake. Mimi saa hii hata wakinifukuza nitabaki katibu mkuu wa Raila na katibu mkuu wa wananchi. Raila hatawahi pata katibu mwingine. Aliwacha katibu akiwa nani? Na mimi ndio niko bwana. Hakuna mtu atatisha sisi. Kwa hivyo sisi tunataka tuwaambie kwamba tutazidi kushikilia ile misimamo ambaye baba alikuwa nayo. Nataka nikamilishie kwa kusema Bishop, ulituambia tutoe pesa bila kuogopa, si ndio? Na ukasema kila mtu atoe kulingana na uwezo wake. Lakini Bishop, mimi nataka kukuambia tu kitu moja. Sisi sio matajiri. Hawa watu unaona hapa sio matajiri, wanatoa kulingana na mapenzi yao wenyewe, si ndio? Na uwezo ambayo wako nayo. Mimi Sifuna sio tajiri, lakini niko na marafiki na nataka niwasomee. Marafiki zangu wamenituma hapa na pesa.
Third story of the day. Nakwambia William Ruto ameamua responding to Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Unajua last month huyu Ndindi Nyoro amekuwa akishambulia William Ruto kabisa, exposing this man Mr. Kasongo. Saizi jamaa anasema I'm not a madman. Unajua hakuna kitu pale ndani. Once huyu Ndindi Nyoro alikuwa chair of the national budget. Anything William Ruto amefanya anajua, anything ana plan kufanya anajua. Hadi saizi anatuambia story ya mafuta venye wanaongezea 10 shillings juu, wakati wanapunguza ni shilingi 2 ama 1. Umeona guys? Sasa William Ruto anasema ya kwamba I'm not a madman, najua chenye nafanya. Can you listen?
They endured a lot of ridicule. They were told that they were so much in bed with government, they would suffer many consequences. But look at what has happened. The share of KCB at the Nairobi Securities Exchange has moved from, what was it in 17, 18, 20, what? 15 shillings in 2023, today is close to 80. That is what happens when you work with government in a structured manner. And friends, we are not mad and we are not fools. We know what we are doing. And we want to do it with you. We want to work with you. I am very happy that many of our banks now believe in what we are doing, and many of them are stepping forward. I want to encourage you that we will be prudent, we will be responsible, we will be transparent as well. And we want to have a candid conversation with our financial institutions because we must together be prudent in the management of the resources of our nation. We don't have a nation that belongs to the private sector, neither do we have one that belongs to the public sector. We are one, and therefore we will work together. Let me say one more thing. Lindsay Capital worked with us in raising resources for the building of Talanta, one of our very big stadia that will host AFCON in next year. I saw a gentleman say that, oh, you know, William Ruto and the government, they have already pledged for 15 years money from our resources to build Talanta. Yes, we have. That's correct. That's what we have done. But I want to ask the question. The last 15 years, what has that fund done? Do you have anything that you can see that that fund has done for the last 15 years? Nothing. Cabro here, a gate there, some other money stolen at the corner, others appropriated at another place.
We are better off pledging 15 years when we can see a facility like Talanta Center standing, because then there will be no money to be stolen and there will be no money to be appropriated or to be misappropriated, because the money will be locked up in an asset that we can see. That's the whole difference. So if you are complaining that we have pledged money for 15 years to build Talanta, before you make that statement, tell us what that money has done the last 15 years. At least we can show that we have an asset that we can begin to use today. And we can monetize it today. That's how we are going to be innovative. That's how we are going to change our country. And so, ladies and gentlemen, I am carried away. So forgive me if I have spoken more than I should, but I am very happy that we're all sitting here as Kenyans, and we are thinking about how we can synergize, we can bring the private sector, we can bring the public sector to be able to grow our economy, develop our country, because that way we not only create jobs for our children, but we develop our country that will benefit. And when the economy expands, it's good for everybody. It's good for the private sector, it's good for the public sector, it's good for Kenya. I want to pledge and commit to you that whatever it takes, I will continue to lead from the front. Whatever the consequences, I will continue to lead from the front. Because you don't get the opportunity to be president anytime. It's a privilege and a great honor. And while I have it,